Mandugu na madada, si ndio? Tena karibuni tena sana kwa hii episode ingine ya Tuchapiane, yani tuelezane, yani tusemezane, yani tunene, yani moja mbili tatu. So this episode, my friend, like Nimeamua kupigia Kapi simu akasema Uchedez, I'll be right there, right in, si ndio? Na ndio hiyo tunaona Kapi hapa ndani. Kapi, ko vipi mzee?
Yes.
Leo acha nikuite mzee.
Niko fresh labda wewe. Niko fresh labda wewe.
Mimi niko bie bana, niko bie kabisa.
Hata I hope mafans wako fiti.
Wewe mko fiti? Kapi na hope mko fiti, si ndio?
Kabisa.
Hopefully wako fiti bana. Tukiongelea kukua fiti, si ndio?
Mhm.
Kukua fiti na umekuwa fiti na vitu zimekuaje. So pia mi nimeamua kuvaa t-shirt ya hope.
Mhm.
Juu leo tunaenda kuongelea tu hope na kukua fiti, unaona? Vitu kaa hizo yani. Like Kapi recently ama kwa hizi siku za karibuni tumeona ngori nyingi sana zinakuta wasee, si ndio?
Mm. Yes.
Like ukiingia mtandao unasikia tu bro, sijui mbona ungesema mapema, sijui ulikuwa wapitie hizi ngori, mbona hukuongea, vitu kaa hizo. Kidogo kidogo unasikia watu sijui wachange, tuchangishe nani, tusupport huyu msee. Like vitu zimekuwa, ngori zimekuwa nyingi sana na zimekuwa zaidi sana pande yetu na si pande, tuseme tu kwa society sahii, kwa mtandao kila mahali, hata mabeshte nini nini, tuchangishie nani, tumsupport, tuchangishie nani, like tuna give sana kupeana hope kwa msee.
Mm.
But saa swali yangu ya discussion leo ni like ushaijikuta mahali yenye una feel kuna burden nyingine bigi kwa msee yenye unaona unafaa kukua that umuondolee hiyo burden, ukuwe that helper pande yake kumtoa kwa hiyo ngori yako nayo.
Mhm. Mhm.
Ushaijipata shida ya msee imekuwa shida yako, kitu kaa hiyo, like umebeba shida ya msee zaidi mpaka imekaa ikakuwa ni shida yako. Ushaijipata kwa situation kaa hiyo?
Mara kadhaa. Inaweza kuwa positive, shida positive ama shida mbaya.
Zote zote, positive, negative.
Ah, wacha.
Shida ni shida, lakini shida ni shida. Shida positive unamaanisha yani hiyo shida imemgonga hadi una feel iko sawa pande yake ama?
Inakuwa sawa. Sawa pande yake, but pande yako unaumia. So, Uchedez. So kuna time fulani msee alikuja akaniambia, niaje.
Ngoja kwanza disclaimer. Wakuu hatupigi story ya mtu yeyote. Kapi. Anyway, endelea tu.
Si nawaletea case study ndio tukuje kwa conversation. So kuna time fulani msee tu alikuja tu venye anaweza kuja kukuambia kuja uniokolee hii kitu. Akakuja akaniambia, kuna mboka fulani nafanya, so nataka wasee ndio at least we pia ikikuwa sawa, we pia utakula fiti. Na instinct ilikuwa inaniambia, mi sijui mambo ya kumultitask. I'm always loyal. Vile tulikuwa tumesema kwa ile video ingine.
Unasema ukifocus kwa mtu ni huyo mtu, ukifocus kwa kitu ni hiyo kitu.
Loyalty. Ni hivyo hivyo. Sasa nikienda kufanya hiyo test fulani, sitasema ama sita muexpose hapa.
Au usiseme, usimuexpose juu hata simjui.
Kabisa. So, tukaenda tukafanya hiyo kazi, but after some time tukakuja kukosana because of payment. Unaona? So pande yake
Unasema kidogo kupe peanuts na upendi butter itakuharibikia.
kitu kama hiyo. So siku comply. So for me sikulipwa, but hawa wengine walilipwa including yeye.
Walilipa.
So on
Ngoja kwanza, kwa hii case study kuna manager mwenye yeye alikuconnect kwa manager ama yeye ndo alijilipa?
Yeye ndiye alini connect, ni kama yeye ndiye alikuwa amepatia hiyo kazi.
Oh, nimepata, nimepata.
So unaona.
Eh.
So time ya malipo nikasikia tu nimepigiwa simu. Ni aje, watu washalipwa, wewe umelipwa? Mimi nikamwambia hapana, sijalipwa because of nini na nini. So ule jamaa alikuwa ashalipwa. Sasa mi kuconfirm, tukaconfirm hiyo process, wakasema mimi sikulipwa because of genuine reason, of which ilikuwa technological issues. Sikuwa nimepatiana, nitoaje, kuna form sikuwa nimepatiana.
Oh.
So from my side sikulipwa cause sikusign hiyo kitu, unaona.
Eh, ah,
But sasa at the end of the day, unaona nilisaidia Morio kufanya hizo majanta, unaona. At the end of the day mimi nilitumia like one week kumobilize nini nini, kazi ikafanyika. Yeye alilipwa na mimi sikulipwa. So even after that akakuja akasema, akaniita conman nini nini. Nikamwambia kama mtu hajalipwa, wewe fuatilia tu process tujue iko hivi na hivi hivi na hivi. So tuka finalize everything. Ule jamaa sasa mtu wa kulipa akasema yenyewe iko hivi na hivi, so wacha nilipe kapivini. Na mimi sasa juu msi alikuwa ameniumiza ama kuniita conman, nikamwambia sasa wewe lipa huyu jamaa hiyo pesa yote, sasa wacha iende tu kwa huyu jamaa, hata kama ni kazi yenye nimefanya, nimetumia energy yangu yote na nini, unaona.
Ita conman.
But in short about that, kuna saa zingine msee anaweza kuja kukulilia umsaidie, umtoe kwa noma, lakini wewe ndio unapata at the end of the day umeinvest time yako ukafikiria about his problems, but hauku let the ship to sink. Wewe ilibidi umeingia ndani kwa hiyo problem yake, na hivyo ndio nilijipata hata nika regret, nikasema si hata hii call tu yenye Mungu ameniambia hii janta ya kila siku nikuwe tu nafanya.
Mbona?
Haya, time fulani pia kuna mzee tu akakuja akaniambia tunaenda kubuy, I think ilikuwa ni kitu ya kudeal na kitu ilikuwa ina deal na camera issues, unaona.
Msema tu item. Cameraman. Oh.
Na mimi nikamwambia hii kamera okay, kitu kwa niambia nisiende, nisitoke hiyo location yenye nilikuwa, unaona.
Eh.
So kidogo kidogo nikitembea kwa road fulani, mamikora wakakuja, na hivyo ndio nakumbuka that was my first time yenye nilipotezanga tenje yangu, unaona. So kitu kwa niambia if kama singetoka hiyo position niende place yenye alikuwa ananiita,
Ungejipata kwa hiyo ngori.
singejipata kwa hiyo noma. At the end of the day, sawa, nilikuwa nimeenda nikapeleka staffs fulani, okay, yeye alipata kamera yes, lakini mimi nikajipata nimepoteza tenje. Actually my first time kupoteza tenje ilikuwa through hiyo, unaona.
Alipata tenje. Unasema alipata tenje ukapoteza tenje.
Yalipata kamera nikapoteza tenje. So tukiongelea about hii topic in general, sometimes shida za wasee inaweza kuja, inaweza kuwa genuine ama pia unaskamiwa in one way or the other. But wewe always listen to your heart, ile instinct yenye inakuambia saidia, sawa. Na pia kama huwezi saidia mtu, wewe ambia tu brother ama sister, hapa na siwezi kukusaidia saa hii. Ama kama ni kusaidiana, wache ikue wewe umemtumia pesa, but don't be involved directly, because at the end of the day wanasemanga, if you place a prostitute and a pastor in one room, one must covet the other, ama fornicate the other. Okay, hiyo ni proverb, but does it really mean ukiweka pasi na prostitute, si bado hata unaweza walock kwa room moja na kitu isifanyike, unaona? So problems ya kila mtu tunachukulia na risk management, unaona?
Umesema kitu. I get it.
Yeah.
So nimeleta hii topic, nashukuru kwanza kwa vitu examples umepeana. We kama umeanikwa pole sana, but umejaribu kutuonyesha Sometimes unaweza sacrifice kitu yoyote juu ya mse fulani, but in real sense yeye mwenyewe ange sacrifice juu ya pande yako, si ndio?
Yes. Ya pande yangu ya
Alafu pia sometimes unaweza sacrifice kitu juu ya mse fulani. Hii ni example ya pili, but when nime understand example ya pili ni unaweza sacrifice juu ya mse fulani, but ajui sacrifice gani umemake ndio yeye apate kitu yeye alikuwa anataka kupata, unaona?
kabisa. Yeah.
So usipomueleza haezi ona kitu hiyo ilikuwa a big deal pande yako ndio hiyo kitu ifanyike.
Mhm.
So from hizi example mbili, wacha tu niseme, unajua, kumekuwa na mostly sahi, tuseme kidogo, niseme mental disorder, si mental disorder, like watu wamekuwa needy mentally, watu wamekuwa needy ni physically ish ish, but financially sana.
Mm. Mhm. Mm.
Na wakiwa needy kuna kitu inaanza kukuja, wanataka kukua ni tuseme usipowasaidia inakaa ni kama uwe ni mse mbaya, but in real sense hawaoni struggles zenye unapitia ili ujaribu kuwaokolea, si ndio?
Mhm. Mhm.
Struggles zenye unapitia ili ujaribu ku make sure huu msee anapata kitu alikuwa anaitisha ama ndio asurvive penye alikuwa amekuwa. So tukiendelea tu from sitaki kutoa examples zangu, but tuendelee from kitu umesema niulize, to you life inakaa kaaje, like from hii process yote ya wasee wanataka hawataki juu, okay, psychologically watu wanaumia, si ndio?
Mm. Mhm.
Na wanaumia juu ya pressure zenye wanapata na wanahitaji mse mwenye anaweza jaribu kushare in that space yao, like ajaribu kuwaokolea ndio wakuwe fiti, si ndio?
Mm.
Both psychologically na advice, both nini, financially. But sasa wewe unaona life aje, like sahi venye vitu zinaenda, vitu zinakuwa tu very dynamic, yani vitu zina change too rapidly. Unaweza eleza life in those scenario, like unaona venye umesema tuna sacrifice sana kuokolea wasee, watu waoni sacrifices tuna make, but wanaona that picture ya huyu mtu alikuwa anafaa kuniokolea, si ndio?
Life. Mm. Mhm. Mhm.
So to your extent, like una feel is it fair kitu kaa hiyo, like unaona ni fair kukuwa unaokolea msee na appreciate your effort, ama ni fair kukuwa una sacrifice kitu unajaribu kusacrifice? Is it fair pande yako?
Inaweza kuwa fair depending na dynamic yenye imekuja.
Mm-hmm.
Kwanza mi nikichukulia life, naweza sema life ni jolly jolly.
Mm-hmm.
Iko na panda shuka yake na up and down.
Joli joli ni up and down. No, nimegezi.
Thank you.
Ah, itabidi tuwachanue.
Kabisa.
Itabidi tu tumwachanue.
So we treat mtu vile anakutreat.
Hey, sema ukipata mwizi juu amekuibia muibie.
Hapana, apart from crime, eh? Like usifanye mtu wa ku make feel ati we ndio guilty.
Eh,
Like hakuna makosa yenye umefanya.
mm,
Obviously kuna zile vitu zenye mi pia napitia. Kama ukikuja uniombe assistance, kama niko nayo, wacha nitakusaidia.
mhm, mm, mhm,
Do you know kuna hii story of the good Samaritan? Ni watu wangapi ndio walikuja wakasaidia huyu jamaa? Kumekuwa na ule wa kwanza, though mi siko familiar sana na the Bible story.
mhm. Unasema Biblia uko tu kaa mimi. Okay, sawa, kuna wa kwanza, kuna wa pili.
But kulikuwa na ule wa kwanza mwenye alikuja alikosa kumuona, si ndio?
Mm,
Akaassume.
Mpaka ikafika ile point ya the Good Samaritan. Na akakuja akatumia ni punda ndo alitumia at least, na akaenda akamtibu tu kama hiyo.
Mhm. Mhm.
So hii inatuambia like before usaidie msee, kuna zile factors zenye lazima kwanza utaangalia.
Mm.
Kwanza mimi nitaangalia like circle yetu ya friendship imekuwa aje.
Mm.
We ni ule mtu mwenye maybe time tu ya ngori tu ndio unakuja unanipigia simu na nikikutumia WhatsApp pale ama message una blue tick.
Krrr. Mhm. Mhm.
Itakuwa kitu different than ule mtu mwenye at least huwa namuonanga ama tuko na hiyo rapport yenye tuko involved, unaona?
Mm. At least mko involved. Mm.
So I'll rather sacrifice huyu mtu mwenye tumekuwa tukizoeana na yeye. Ule mwingine before ni mfikirie nitakuwa nimechukua time, unaona?
Mhm.
Na maybe kuna ile ngori yenye yeye anataka asaidiwe, maybe ni emergency, ama tuchukue for example, wewe umereceive maybe salo yako ama umeshapiga budgeting yako kila kitu kwa paper nini nini, alafu una receive call, nisaidie hii pesa nitakurudishia, unaona?
Mm. Mhm. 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 Ah, jipange na do yako. Jipange na do yako.
Unaona?
Mbona unajipangia pesa yangu?
At that point, yeah, at that point uko na budget yako, unaona?
Oh, sorry. Eh,
So itakuwa ngumu sana unless sasa wewe ukuje ufulize, so itabidi tena umeingia into debt
mm. Juu ya mse fulani.
James fulani, yeah.
Yaani umembebea ngori.
So wewe treat mtu vile tu msee anakuweka wewe mtreat, but sijasema pia ati ukue inhuman sana, yeah.
Mhm. Mhm. Umesema as much as acha tu ni summarize kitu umesema. Ni kukiwa na ngori, kuna mtu unaweza sacrifice kumuokolea, like unaweza ibeba juu ya relationship yenyu venye imekuwa.
Yeah, relationship, yeah.
Na kuna mtu utasema wananipima huyu, huyu nimpe alafu atarudisha aje?
Nitampatia second thought.
Ah, siko sure kama atarudisha. So umesema life ni jolly jolly, life ni hivi hivi.
Yeah, jolo jolo iko juu. Yeah.
Mi kitu naweza sema ni hii maisha sisi wote hata hatujui, like hatujui maisha ni nini. Tunaishi tu, tunaishi juu hii maisha hatuna manual, hakuna mse mwenye ashaandika manual yote ya maisha. Hii maisha tuko tu, tunafaa kuishi venye tumeipata, si ndio?
Yeah.
But tukiishi venye tumeipata tunafaa kukumbuka tunafaa coexist na wase wengine, tuna coexist na wase wengine. Hatuko tu kwa hii dunia peke yetu ama kwa hii maisha peke yetu. From our daily routines ama struggles ama involvement ndio tunapata tunaishi maisha fiti venye society inaiona, ama tunaishi maisha baya na venye society inaiona. So ni tricky sana kusema kuna mtu amefigure out life na ule msee anaishi maisha fiti, na tuanze kuifuata tu hivyo, na huyu mwingine anaishi mbaya na tuanze kufuata hivi. Juu kitu fani ni kitu mzuri kwa msee mwingine ni mbaya kwa msee mwingine na vice versa.
Ingine.
So Kapi, kabla niongee nyingi sana, ningependa kujua advice gani unaweza pea tu msee mwenye anafeel hii life na imekuwa tu ngori, haiko worth kuishi, amefika tu mwisho. Juu yani hapa tu ni kupeana hope, hatuna kitu ingine yenye tunaweza wapea kasi hope. Nyinyi naye msupport nini? So advice gani unaweza pea tu msee juu yenyewe imefika mahali hata mtu anaweza dhani niko low, siko low, nimechoka juu kila mahali tu ni aje Uche, ni aje, oh, ni aje, ni aje. Advice gani unaweza pea mse mwenye ana feel tu ameshoka, anaona hii maisha hatufai tu kusonga nayo?
Acha tu niisongeze kiasi. Nisongeze kando.
So kitu ya kwanza, hope does not disappoint. Hiyo ndio kitu yenye I believe in. Haiwezi disappoint as long as una believe like there is tomorrow. Hiyo wanasemanga like kama umeamka na uko hai, inamaanisha like God ako na purpose na wewe. So I think mentally, unajua kuna kitu yenye watu tumejiwekea like the history. Wanasemanga ati we forget about the past, of which it's okay. But me saa zingine huwa naangalia the past, because you are not the first person in everything that you do, in everything that unapitia. Like you are not the first person kupitia.
Kazi kupitia.
Aya, tuseme kama ni issue na maybe unemployment ama kitu tu yoyote, inafaa tuende back to history, tuangalie from ile wazazi wetu walikuwa wanaishingi aje. Na ukijaribu kuangalia the history, hata kama si ya familia yenyu, utapata like kuna zile solutions zenye watu ilibidi wameadapt to. Naona kama family sahii yenyewe Uchedez itakuwa ngumu sana generation yenye tuko sahii na hiyo yenye inakuja. Kama kutakuwa na ngori, as long as wewe umekuwa lone ranger, itakuwa ngumu sana, cause familia za zile generation za wazazi wetu during those times at least walikuwanga na mambo na land, shamba. So hata kama kungekuwa na msee mwenye kwa familia alikuwa na issue, wangeuza hiyo shamba na wasort.
Wasort.
So wana treat, wanakuja wana unite. But sisi sahii wanasemanga Gen Z tuko tribeless, tuko communityless, hatuna leaderless.
Communityless, tuko hata mind, oh sorry, mind wako nayo.
Unaona, leaderless, kitu kama hiyo.
Kuna
Na hiyo ndio kitu yenye inatupatia pressure.
Sana.
So I think pressure ya saa hii ni we just live, tunasahau where we came from, our roots, na tunataka kuchukulia kitu yenye social media ama kitu yenye wase wengine wanasema. Najua kuna time fulani msee aliniambianga like, wewe unaweza kuwa unasema hiyo time tulikuwanga chuo, wewe unaweza kuwa hapa unafanya vitu zako, but kuna ule mtu mwenye unalinganisha na yeye, na yeye maybe ameambiwa akimaliza form 4 yako na slot pale kwa jeshi, anaingia ama ni land, unaona, ameachiwa
Ama kuna warehouse fulani anafaa anamaliza aende amanage.
bas. So place yenye uko, your subconscious mind inafaa ikuwe ina think like ina focus where you are heading rather than the noises zenye ziko around.
Tuko hapo.
So ukijipata kwa ngori, always go back and know where the problem is, cause kuna problems zenye sisi tunaweza sort. Tuko both na internal na external solutions.
Exactly.
So I think it's just a matter of identifying the problem that you are going through na pia hiyo solution. Kama itabidi manzee, wewe usikuwa unasema oh sijui my relatives hawasaidii nini nini. My friend, kama uko na uncle yako mwenye maybe ame make it. Ame make it.
Mpigie yeye simu.
Mpigie simu, struggle. Wewe jua na ujue watu wale rich hawatakangi kelele nyingi na hata hawatakangi uulize maswali. Unaona? Yeye anataka uende na flow yake. So you just learn to understand where huyu rich uncle yako vile anafanya vitu, rather than kuhate ukisema oh relatives hawasaidii, na pengine huyo naweza kusaidia. So ukiwa kwa ngori, rudi chini. Hakunanga kitu mbaya ama kitu yenye uta lose if you humble yourself. Yeah.
Wakuu, mi sijui niseme, acha ni summarize kitu Kapi amesema. Like Kapi, ndio nijue nimekuelewa vizuri. Kitu ya kwanza umesema kama uko na ngori, kumbuka uko na hope, si ndio?
Yeah.
Kama umeona vitu zimekuwa ngori zaidi, vitu zimekuwa ngumu, uelewi sana, usiwahi lose hope, like usiwahi kosa hope. Juu Daily tunaishi tukijua tomorrow ni better than leo.
Yeah.
So tunafaa kuishi leo kama tuko best, ndio tomorrow ikuwe better, si ndio? So usiwahi lose hope ya kesho kukua better. So in case kuna ngori yoyote, fikiria, fikiria sana. Like fikiria ukijua tomorrow kutakuwa best. Kitu ingine Kapi amesema ni communal. Like tunafaa kuwa tunaishi ka community. Bro, sis, jua hauwezi simama peke yako. Jinyenyekeze. Like ni funny juu unaona relationship zetu tuna make sahi ndio zinakujanga kutuokolea after that. Kapi mimi sikuwa ajuana naye, si ndio?
Kabisa.
But through this community tumejuana, si ndio? Na tumejuana ndio tuokoane, like to coexist, tuseme tu hivyo, si ndio? Nimeona strength zako, nimeona okay, kuna vitu unaweza add kwa life yangu, kuna vitu pia mi naweza add kwa life yako hata kaa sijui kana add.
Na hiyo imechukua how many years?
Eish.
I think around,
Tulikutana 2020, 2020, after 2019 nilianza kushoot Pang'ang'a. 2020, 2021, around hapo 2020, 2021.
yeah, physically. But kujuana ile online ilikuwa 2019 hapo.
19, 2018.
Yeah, 2018 actually.
Tukisukuma vitu zetu.
Yeah.
Na ni funny juu tulijuana hivyo, si ati example ni tulijuana hivyo, si ati juu tuna try ku prove a thing, si ndio? But ilikuwa ni okay, 1 2 3, okay, unafanyanga sawa, tunaweza fanya hii, unaona kitu kaa hiyo. Ukijifanya unajaribu kusukuma vitu peke yako hauwezi, juu tuko sure hata ndio tukae hapa, kuna msee wa menjes huko, si ndio? Kuna light zinakuja kusaidiana, si ndio? Alafu kuna sisi, kuna viti zenye zimetubeba, si ndio? Kitu kaa hiyo. Like utahitaji kitu ikusupport kujieka kwingine. Hauwezi sukuma vitu peke yako. Kama mwili pia, ukikosa mguu ni hivyo, ushaanza kuitwa kilema.
Yeah.
So unahitaji mguu, unahitaji akili, unahitaji macho, unahitaji ndio tuite mwili mwili, si ndio? Mwili isipokuwa mwili inakuwa marehemu. Marehemu inamaanisha nini? Hakuna kitu yote ina function, juu kila kitu imelemaa, umeelewa?
Unafanya.
So unahitaji hawa wasee kugrow. Hiyo ni kitu ingine Kapi ametuambia na ni fiti sana. So ukianza kufeel unajipata kwa ngori 1 2 3 4, as much as ziko mbaya zaidi, kumbuka kuna msee unaweza pigia simu atakusikiza. As much as kuna watu watakuepa, kuna mtu haezi kutoka, si ndio? Ikiwa ngumu sana kwa watu wanaamini, piga swala, piga magoti, omba saja, haezi ogopa kukusaidia, si ndio? Kapi, kuna kitu kingine umesema, tuache kiburi, si ndio? Tujihumble kiasi. Like vitu zikiwa ngori sana, kuna kiburi umejiekeanga, si ujihumble tu kidogo juu unahitaji huyu msee ndio akufikishe mahali. Tuseme tungekuwa na tuiweke aje, tungekuwa kiburi like hatutaki kulearn, hata si wenyewe hatungeweza kujiexpress hivi.
Yeah.
Tulijihumble tu kidogo ndio walimu wakakuja kutuokolea, si ndio? Walimu wakatusaidia kwa kutufunza. Like ungekuwa na kiburi ya usikizi mwalimu mpaka
Na mwalimu wa nursery. Your nursery.
hatungekuwa hapa. So in other words, kaa chini, angalia kitu unaweza learn kwa msee. As much as ako hivyo, angalia venye unaweza coexist na yeye, si ndio? Angalia strength yake, jua kitu unaweza learn kutoka kwake. Punguza kiburi, si ndio? Ama Kapi, kuna kitu ingine nasahau? Mimi nadhani nimemaliza vitu umechanua wase.
Na pia mi nimelearn kitu bana, nilikuwa chini leo. Nilikuwa chini nimeinama. Oh sorry. Mnaona hata na yonion, yani vitu zilikuwa mbaya eh. Vitu zilikuwa mbaya. Sijakula miezi 3. Lakini nilikuwa tu chini juu ya 1 2 3 4, yani nilikuwa chini na inama, nilikuwa chini guys, sikuwa chini we. Ninajaribu kuwa emotional kwa hii nini, kwa hii story, juu wenyewe tumeona hii ni kitu tunafaa tukuongelea, tuokolee pia mabeshte zetu huko nje, wenye wanaikuta ngumu sana. Like tukue tu hapo tunaokoleana. Alafu kuna kitu Kapi pia alinichanua last episode. Ukiona vitu zinakaa mbaya zaidi na uko na simu, uko na like unaweza fanya tu kitu yoyote, angalia strength yako, sukuma strength yako, itakuokolea ku earn pia. Kuna online courses zenye ziko very cheap na hata kaa ziko cheap ziko free. Angalia hizo website, pata hizo skills zitakuokolea sana. Tuchanuane tu kama as much as tuna nini, tunaongeleshana, tunachapiana, pia tunachanuana to some way. Wakuu, kuna sites tu fiti fiti pale online. Pata skill ya kuedit, pata skill ya kuedit, kutranscribe ama kufanya kitu kaa hiyo. Alafu apply hizo kazi zinaweza kuokolea. Pata skill ya nini, kuna yenye watu wanakulia huku sana siku hizi, sijui coding nini nini, but hiyo itakuhitaji do. Skill yote ndogo yenye unaweza kuwa nayo ipate na ona venye unaweza nini. Ukiona watu wanachapa chapa podcast nini nini, uko na skill ya kuedit, wakute waambie ni aje naweza editia 1 2 3 4, si you never know, unaweza kuwa unalalanga njaa ukuje upate 500 yako na ikuokole mahali. Na the more unafanya hizo vitu, the more una practice, the more unakuwa mfiti kwa hizi vitu ndogo. Kuna best yangu ajiita Nef, ameiva kwa reels pia. Chukua simu yako ndogo, shoot tu kitu clip kidogo. Hizo reels zinaweza kusaidia hata uende uadvertise biz ya msee, unaona? Ukishajua tu kuedit kwa simu, unaweza enda kuadvertise biz ya msee, unapata kakitu pia, si ndio? Tuache kulialia hapa. Oh, tuko mbaya, tuko fiti, tuko tujaribu tu vile tunaweza, tu learn hizo skills ndogo ndogo na tutakuwa fiti tukichanuana hivyo, si ndio Kapi?
Kabisa.
Kwa hiyo story si nikuache useme kitu nikimalizia yani. We, any parting shot kabla, unajua nimeimba sana hapo, unaona vile nimewarapia. Any parting shot kabla tuende tukiendanga?
So shida bado zitakuwa, but let us focus on giving value. Tupatiane value. Ile kitu yenye unafanya, ukitaka usaidizi patiana value. Number 2, angels pass through men. Si lazima nikuokoe na do. Kuna ile time utakuwa chini, lakini mimi naweza kuja ama mtu yoyote anza kuja kupatie word of encouragement na utasonga mbele. So I think those are my two parting shots that nitawaacha. So tuendelee kusupport hii channel ya Uchedez. Hata wewe pale ambapo uko as a listener, as a silent supporter, unaweza bonyeza tu hapo tu ka like. Hiyo pia ni a way of showing love to this channel and tutagrow. Apart from that, also share our episodes. Alafu the main thing, unajua kwa hizi riba zenye watu tunaongelea Uchedez, saa zingine unapata maybe tuko emotional ama tunafinya mahali, unaona? So tuna learn each and every day, but hatuwezi shika vitu zote. Always take one thing that umelearn, alafu hiyo ndio una use into your advantage, and life will be simple na utaenjoy your good moments here on earth. Yes.
Umesikia hivyo? Uta enjoy your good moments here. Wewe shika kitu moja, itumie hiyo kitu moja yenye umeshika, ikuokolee kwingine, si ndio? Hiyo ndio kitu Kapi amesema. Parting shot zake sitarudia kwa sababu nikirudia nitakuwa nikaa nakaa parrot, na sipendi kukaa parrot juu mimi si pilot. Mwave nimerhyme? Nikiona sina pilot ni sina. Oh, sawa ku. Shukran sana kwa kuokolea na kuona hizi episode na support zenyu. Lakini msisahau kitu moja. Ukitaka kunisupport sana, ukitaka kuongea sana, ukitaka kutupea topic zingine zenye una feel juu lately tumeamua tu tuanze kuongelea ngori zenye si wenyewe tunazikuta, si ndio? Na tunaweza kuwa tunadhani hii ni ngori, but kumbe kuna msee ako na solution hapo nje. Na msee mgani? Tunaweza sema ni ngori na kumbe Uchedez Kapi ama listener mwingine ako na solution. Chapa tu hapo nini comment kwa ngori yote umepata ama kitu yote umepata, na pia unaweza tumia email yangu ama nini inbox. Ukisema topic ingine yenye tunafaa kuongelea ama ngori ingine yenye una feel tunafaa kuiongelea. Kama unaogopa wase wapige nduru hapo kwa comment yako, comment yako itrend. Kama unaogopa comment yako itrend, nikute inbox na nini, si ndio? Tafanya hii maneno na tutazidi kuzifanya, si ndio? Au sio Kapi? So shukran sana, na tutazidi kuchapiana, tukichapiana, tukisema si tuchapiane. We cameraman, chapa mambo yako pia, tutoke hapa, si ndio Kapi?
Kabisa.
Wa kwangu. Wa kwangu.